Mara nyingi jambo la mwisho kabisa kulifanya muda mfupi kabla ya kulala huwa ndio jambo ambalo linautawala usingizi wako. Kwa mfano, kama kabla ya kulala uliangalia picha ya kutisha, basi usingizi wako utakuwa ni usingizi wenye hofu na usingizi wenye wasiwasi, kwa sababu jambo la mwisho kulifanya lilikuwa ni jambo lenye kukutia hofu. Kwa hiyo kama unataka kupata usingizi wenye utulivu, kupata usingizi wenye amani, basi hakikisha jambo la mwisho kulifanya kabla ya kulala liwe ni jambo lenye kukupa amani na lenye kuleta utulivu katika nafsi yako. Mimi nakushauri, kabla ya kulala hakikisha unafanya jambo ambalo linalohusiana na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, taja maneno ya Mwenyezi Mungu kabla hujalala, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kabla hujalala, au mfikirie Mwenyezi Mungu kabla haujalala. Ukifanya hivyo, usingizi wako utakuwa ni usingizi ambao umetawaliwa na Mwenyezi Mungu. Na daima usingizi ambao umetawaliwa na Mwenyezi Mungu huwa ni usingizi wenye amani, huwa ni usingizi wenye utulivu na ni usingizi wenye kheri. Mimi nikutakia usiku mwema na nakutakia usingizi wenye utulivu. Asante.